Kuna watu wasioelewa ya kwamba kuna maisha haya, tuna maisha tunaoishi. Sisi ni miti katika ulimwengu wa kiroho, lakini matunda tunayotoa Mungu anayabadilisha kuwa uzima ambao tuko nao. Na mimi nakueleza leo hii, lazima Mungu akubadilishe. Aliye na masikio asikie. Mungu amekutoa mbali. Nimesema tangu mchana ya kwamba mambo yote umefanya, hakuna kitu kingine unangoja. Kila kitu umefanya. Ni kitu gani ambacho cha muhimu sana? Hata nikikutoa hapa nikupeleka Amerika, utaamka tu asubuhi ukienda kazi kama kawaida, na unachoka kama kawaida, ukilala kama kawaida, maana kila kitu umefanya. Kwa hivyo tunachokifanya duniani, tunamsubiri Bwana mahali pake patakatifu. Tumsubiri Mungu mahali hapa. Subiri Mungu kwa madhabahu. Hakuna kitu ingine unaweza fanya duniani. Vitu vyote ushafanya. Kama ni vitu vyote ushajaribu ukakuta havina maana. Sasa ni kumngoja Mungu tu na kumtumikia imebaki, brothers. Hakuna. Kama ni kujenga umejenga. Kama ni kununua shamba umenunua umbali kulingana na vile ulitaka. Kama ni matunda umepanda, kama ni nini, kama ni mahindi umepanda, yani uko sasa. Kama ni ng'ombe umeweka, sasa nini ingine unangoja? Kitu gani kingine utafanya kikubwa kuliko chenye umefanya? Ni kumngoja tu Yesu sasa. Mahali ambapo amekupa umngojee. Ngoja Yesu, na Yesu anasema nitakapokuja sitaangalia wewe uliyeningoja, nitaangalia faida ulioiweka chini ya ardhi. Mahali uliposimama pakiwa na mbolea umebarikiwa. Mahali uliposimama pakiwa pana meremeta umebarikiwa, maana ni wewe utakayesababisha mahali pale papate rutuba, papate mbolea. Na pakiwa na mbolea, matokeo ni kwa watoto wako, matokeo ni kwa jamii yako, matokeo ni kwa wewe mwenyewe, si baba aliyekuzaa. Matokeo ni kwako mwenyewe. Kila ambacho umefanya chini ya dunia, watakao kuja kupalilia na kukupa matunda ama ukala matunda yake ni watoto, ni kitu ulichokifanya na kutekeleza kitasababisha upate kuinuliwa. Tunakuja kesha kungoja Yesu. Tunakuja kukesha tukimngoja El Shaddai. Kila siku Mungu ametufunika kwa anga na akasema, watoto wangu wapendwao, watoto wangu ninaopendezwa nao, kesheni na kuomba mkiningoja. Hilo ndio neno Yesu alitupa. Hata nikikufanya kuwa manager saa hii mahali fulani mkubwa, bado utatafuta kukesha na kuomba. Hata nikikufanya uwe tajiri zaidi ya ulimwengu, lazima utatafuta mahali pa kwenda kukesha na kuomba. Maana neno tu ni moja. Vitu vyote vya ulimwengu mnavyotamani mtavipata, lakini kuna kitu kimoja ambacho lazima utafute, ambacho ni kukesha na kuomba. Yesu alituambia tu, kesheni mkiomba. Hata mimi nachoka, lakini nakesha nikiomba. Na wewe hata kama unachoka, lakini kesha ukiomba. Usivunje covenant yako na El Shaddai. Agano lako na Mungu usilivunje. Usiharibu uhusiano wako na Jehova uliyemwahidi wakati uliokoka. Uliambia Mungu sitakuacha. Kwa nini wamwacha? Mungu si rafiki yako bwana. Mungu si ndugu yako. Haleluya. Mungu si rafiki yako. Mungu si kama tajiri wako. Mungu ni Mungu. Ulipomwahidi ulinde imani. Usipolinda yeye hana usingizi. Anajua unachoka, lakini anakutia nguvu wakati unakuja kukesha. Haleluya. Shetani tutamkanyaga tu kwa imani. Tutamaliza kupitia kesha na kuomba. Tunapokesha na kuomba kwa imani tutamshinda yule mwovu shetani. Tunajikaza mama. Ndugu yangu, tunajikaza, haturudi nyuma. Ukisikia kesha unajitolea na kwenda, maana wewe ndiwe sheria ya Jehova hapa chini. Mungu anakutegemea vile mama aliyekuzaa anakutegemea.
Mungu anakutegemea vile baba aliyekuzaa anavyokutegemea, vile wazazi wako wanakutegemea. Sasa kama wazazi wako wanakutegemea, wakiona wewe wanafurahi. Je, na Mungu aliyekuumba anakutegemea? Haleluya. Tuwe tayari kupiga vita vya imani. Na vita vya imani tunavianza leo. Matokeo utayaona. Kuna jambo ambalo Roho Mungu alinienenea, nimeliogopa sana, ya kwamba siku zenye ulimwibia Mungu atakapokuja kudai utashangaa. Ni kama mtu ulichukua loan kwa benki, wakanyamaza, alafu wanakuja kudai, wanabebanga kila kitu, wanabeba, hata wanaweza chukua kiatu yako hata kama iliraruka. Nakwambia wanachukua mali yako yote, wanachukua mashamba zako, wanachukua, wanakuacha maskini kwa sababu tu ya kusema uongo. Hilo neno limegusa moyo wangu sana. Mungu akirudi kuja kudai siku zenye ulilala kwa nyumba bila kukesha, mpendwa, utashangaa. Anakudai, anakudai mpaka anakudai kwa watoto, anakudai mpaka kwa kazi, anakudai na anakukausha mpaka unaisha. Tuogope siku ya Mungu kuja kudai. Na kama una nguvu basi endelea kuibia Mungu, hatakuja kudai. Siku yenye anadai hautaamini. Mungu akufanye uwe tu mzuri hivi na unakataa kumtumikia, unampiga vita. Mungu amekufanya tu unapendeza hivi, alafu unakataa, hutaki kwenda kanisa. Yaani Mungu aliyekufanya uwe vile ulivyo umemwasi. Kumbuka maandiko yanatuambiaje kuhusu kitabu cha Yona? Inasema Yona alitumwa kwenda kuhubiri akakataa. Alitumwa, kazi ya Mungu ni kuhubiri. Unafikiria Mungu ana haja na vitu zenye unafanya? Ni zako. Unadhani Mungu ana haja? Na kama Mungu angekuwa na haja nazo, watu wangekuwa naenda nazo mbinguni. Mungu amekufurahisha tu uishi maisha mazuri, lakini amekutuma kuhubiri chini ya jua hii. Mungu amekutuma kuhubiri na akasema, nimekubariki unapohubiri, usiwe na shaka, usiwe na shida, ukitaka kwenda utaenda, kwa maana nimekubarikisha. Mungu anakupa utajiri kwa sababu ya kuhubiri, si kwa sababu ya kushiba. Haya. Mungu anakupa utajiri umtumikie, si ujitumikie. Mungu ni Mungu mwenye wivu, ni mwingi wa wivu, anaonea mtu shauku, anaweza kuonea vibaya na pia anaweza kuonea vizuri. Ukimtumikia anakuonea vizuri, ukimkataa anakuonea vibaya. Na Mungu akikataa kile kitu ambacho unakifanya, utagonga miamba mara 20. Mungu anaruhusingi tu wachawi wakufuate, yaani anawatuma kama amewatuma mwenyewe. Akifungua tu njia waingie kwako, hata ile ulikuwa unapata one bob huwezi pata. Anakula viromboto vinakuja vinakula kila kitu, mpaka unashindwa ni wewe. Maisha yako kwa nini yanabadilika? Kwa nini ninafanana hivi? Kwa nini nilikuwa vizuri, mbona nimeisha? Je, Mungu kuna kitu nanena na mimi? Niliwasi wapi? Nilikukosea wapi? Chunga ulicho nacho, asichukua akapatia jirani, utalia. Kinaitwa kipawa. Kipawa kimefanya watu wanateseka, watu wanaumia, watu njia zimefunga, kumbe ni kipawa. Nilikuwa naangalia maandiko nikapata kwamba magonjwa haya niliyowapiga nayo hayaponyeki hata kwa dawa, lakini yanapona tu kwa kumrudia Mungu. Kuna mtu ushaipeleka hospitali wakakwambia haoni magonjwa, mpaka wakapima picha zote wakapiga mpaka wakapasua, bado hawapati. Na ukalipa hizo fedha, lakini wanakuambia hakuna dawa, hawaoni magonjwa, lakini mtu anaumia. Anakuambia nasikia mwili unachomeka, unamwambia mtoto wangu sasa nikufanyaje?
Magonjwa mengine yalisioonekana na daktari, ujue Mungu ameyashughulikia. Na ujue kuna mahali ulimkosea, amekuja kudai. Kabla kuja kudai, kabla kuja kudai. Haleluya. Narudia tena haleluya. Narudia tena haleluya. Tuna magonjwa ambayo yanatembea, jangwa ambalo linakuja, vinaweza tuokoa na shida iliyo mbele yetu. Kukesha kwenye unakesha. Usikuje tu kanisa kwa sababu watu wanakuja. Brother, kuja kanisa kukesha. Mama, dada, Mungu amekujalia ukuja kukesha leo. Mungu amekujalia ukeshe. Ukiwa na nafasi kuja uombe Mungu aende kwako. Lakini bado uko kwa nyumba unafanya moyo wako kuwa mzito. Ninashukuru sana. Wakati mwingine niliatendi kanisa la Wahindi. Nilitamani kuona mtu anayesimamia hilo kanisa, but sikumuona. Wakati niliingia nilitafuta sana ati kanisa la kiroho, yani kanisa la Yesu. Ilikuwa kule India. Lakini nilitamani kuona mchungaji wa lile kanisa. Kwa maana Wahindi walikuwa wanaingia wanatolea viatu kwa mlango. Wanaingia, hata mimi nilitolea kwa mlango. Nikaingia. Ukiangalia chenye wanafanya ndani hata hujui. Lakini kuna sanamu zingine ziko kwa ukuta ndani kwa vioo. Hata ni kama watu waliokufa, hata ndio kanisa la Kristo huko. Mnaangalia hivi, yani hata unashangaa wanaenda kuona. Na ni wengi, ati ndio kanisa la Yesu. Lakini mchungaji umuoni? Wanakuja wanatoa viatu, wanaheshimu madhabahu, anaenda anatoa sadaka ya kwanza pale. Akiingia mbele anataka kwenda kuona zile sanamu, unatoa sadaka ya sanamu. Unakuja sasa unatoa sadaka madhabahu, sijui unaenda unanawa hapo, unatoa sadaka ya kunawa, na wanafurahi kufanya hivyo. Wanafurahia kufanya hivyo. Alafu wakikuja Kenya wanatuajiri, na kwao njaa inataka kuwamaliza. Wanaishi maisha magumu, lakini wakija Kenya, kumbe Kenya ni nchi nzuri jameni. Jehova tukuzwe. Mungu anatamani watu wanaofikiria. Yaani mtu anayeweza fikiria, unaweza fanya nini? Jehova tukuzwe. Ndugu zangu mlio hapa, unajua Mungu anawakutanisha kanisani muwe na maono. Mnaweza kuwa hapa ndugu watatu na msimame pamoja mseme nao, ndugu, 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 tukae pamoja, ama watano. Mseme tunaweza fanya nini? Mungu aingilie kati. Na mseme hapana, tufanye hivi. Mimi naenda kazi, wewe unaenda kibarua, wewe unaenda kibarua, wewe unaenda kibarua, wewe unaenda kibarua, wote tunaenda kibarua. Hivyo ndivyo ndugu wanaishi. That's why Daudi anatuambia ndugu waishi kwa upendo. Usikae tu mahali unadedekera tu hivyo. Bwana, mkae mahali mkifikiria. Mseme sisi watano, alafu mseme tutatoa 50,000. Tunataka 50,000 ama 60,000. Mkishapata 60,000 muangalie wewe unafanya kazi gani? Kazi fulani A B C D. Nani ako na kazi dhaifu? Mnamwambia sasa umefanya vizuri. Hii 60,000 wacha twende tununue mashine ya car wash 30,000 ama 40. Alafu wewe mwenye kazi ndogo chunga hii mashine. Leta pesa, tutafute mahali tutengeneze. Kwani mtakuja, Mungu atashuka mbinguni awaambie cha kufanya tena? Ni vile hamtaki kuwa pamoja, kila mtu anataka akimbie mbio zake. Hautaweza. Hautaweza, na ukiweza ni bahati. Ukiweza ni bahati. Kama jeneza la mtu wanashikanga watu sita ndio wanazika. Wewe ndio utajishika peke yako. Mtu mmoja anashikwa watu sita ndio wanapeleka kuzika. Huwezi jipeleka peke yako. Duniani lazima uwe na watu wa kushika mkono. Na mnakataa kanisa lenye linaweza washika mkono. Mnataka aje? Unataka kujiishi ati uishi tu peke yako. Ati unajua mimi sitaki mambo mengi. Mimi sitaki mambo ya watu. Mimi sitaki mambo ya vitina. Mimi sitaki mambo ya watu. Oh. Hallelujah. Hallelujah. Narudia hallelujah. Hallelujah. Kuna mchungaji mmoja aliniambia, Na biashara usikaribie watu sana. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia usikaribie watu sana. Unajua hii ni mpako wa mafuta wa Mungu. Usikaribie watu sana. Wakikuguzaguza hivi utakuwa najisi. Uwe mbali na watu. Kaa mbali na watu. Hey. Hey, hey. Nikaangalia mbele, nikauliza. Siku moja niliona baba mmoja akakufa. Alikuwa kuangi na watu karibu. Lakini alipokufa waliomzika ni walevi. Wamevuta bangi, sigara, waliochimba kaburi walevi. Walioshika jeneza walevi. Kula na watu, kaa na watu, simama na watu. Haujui nani atakusaidia kesho. Salimia watu, kuwa na upendo na watu, usipague watu. Usione huyu hafai, usione huyu hafai. Watu wanafaa wote mbele za macho ya Bwana. Hiyo ndio inaitwa injili ya kiroho. Hatuokoki kwa sababu tupate vitu vizuri. Tushapata. Nao tutengeneze uhusiano wetu na Jehova, na uhusiano wetu utaambatana na watu tuliowachukua kuwa kama ndugu zetu, ambao ni nyinyi mnaoingia kesho. Tukusaidie, tukusupport kwa imani, tukusupport kwa kile chochote ambacho kipo. Penda watu, kuwa na moyo wa upendo kwa kila mtu. Haleluya. Kuwa na moyo wa upendo. Sema amen. Kuwa na moyo wa upendo. Duniani tunafanyia Mungu kazi. Anatupa, tunampa. That's why unaona kwamba nilikuja bure, nitarudi bure. Anakupa, unampa. Onekana msafi mbele za Mungu. Onekana tu msafi mbele za El Shaddai. Hey, hallelujah. Nilipata mama mmoja. Nikaenda pale, nilikuwa nataka kununua koo. Nikawa pale nikazuuliza, mwenye hizi sweet yako wapi? Hakuwa karibu. Jirani akasema, paya ameenda wapi? Ameenda wapi? Kuna kitu niliona. Kuna kitu niliona. Nikatoka pale kama nimejifunza kitu. Nilipotaka kutoka akasema, ngoja, hayuko hapa. Akakuja. Akaniuliza unataka nini? Nikamwambia nataka koo 5. Nikampa 20 bob. Akachukua hiyo 20 bob akaweka chini ya yule mama ile kibanda yake, akainua carton akamwekea chini, akanihesabia, akarudi. Sema amen. Hallelujah. Angekuwa ungeweka wapi? Lakini hayuko, pati alimwekea na akachukua akalipa, na mimi nikatoka. Nikaenda nikijiuliza kwa nini alichukua akamwekea na yeye ako pale anatafuta pesa. Mbona hakuchukua? Moyo safi. Kila unachotendea mwingine wajitendea. Kuwa na moyo safi, utaona utukufu wa Bwana ukija juu yako. Penda mwenzako na upende biashara ya mwingine vile ambavyo unapenda yako. Kama mtu hayupo muuzie, utakuta wewe na yule Mungu atakuuzia. Fanya huduma ya Bwana kwa moyo safi. Kesha kwa moyo safi. Sema amen. Tumesema ni kutubu na kuomba. Jehova atukuzwe. Kutubu na kuomba. Biblia inasema muti, kila muti utatambulika kwa matunda yake. Muti utatambulika kwa matunda yake. Kuna wakati nilitaka Mungu anibariki. Nilipoenda kanisani nikasikia mchungaji anasema mtabarikiwa tu kama mnajua kubariki. Nilikuwa pale Pale Road. Yaani nilitoroka makanisa ya Kawangware, nikasema Kawangware watu hawabarikiwi, niende kwa Pale Road mahali watu wanaingia na magari. Na mimi nikaamini ya kwamba ukitembea, ati nilifuata Biblia yenye nasema, maandiko yenye nasema Ukitembea nao waliobarikiwa na wewe unafanya nini? Sema amen. Hebu tafuta tu bosi utembenge na yeye uone. Kiatu itararuka. Jehova tukuzwe. Ati ukitembea na waliobarikiwa na unafanya nini? Na unabarikiwa. Ukitembea na walioinuliwa unainuliwa. Sio hivyo. Usichukue hivyo. Niligundua sio hivyo. Niliacha kanisa la Kawangware nikaenda Valley Road. Kanisa kubwa, watu wanaingia na magari. Nikakaa kule hata hakuna mtu ananisalimia. Ni ngumu. Unajua roho iliniambia nikienda huko ndio nitapata mtu wa kunipa kazi. Ati unajua huko watu ni matajiri, wa boss. Wale wakikuona ukiwa na shida watakulilia hata wali na hata wakujui. Sema amen. Nikauliza Mungu, nimetoka Kawangware mguu ndio mtu anihurumie. Hakuna mtu ananihurumia. Nikasema hapana, hii Sunday hawakuniona, niende Sunday hiyo ingine. Nimeacha kanisa lenye nilikuwa na hudumu. Nikaenda nikafika kule. Jehova tukuzwe. Nilipofika kule nikakuta haya, ombea hilo pepo la kisi. Nikaenda Sunday ya pili, nikasema sikukaa karibu na mtu aliye boss, ninaenda kutafuta mahali mtu ana boss. Yaani mshene wa Kawangware unanipeleka wapi? Hawa watu walishika imani bwana. Ni matajiri na hawana mambo mengi. Ni matajiri na hawana mambo mengi, hata ni kama hawajuangi watu, wanajuanga pastor. Na ndio sababu wanabarikiwa. Wewe ukiingia kanisani unataka kujua watu, mpaka ujue watu shauri yako. Watakumeza tu, imani yako inaisha, wanazimanga taa. Jehova tukuzwe. Ndugu zangu mnanipata? Nilifika huko mpaka nikajinyima, nikajifix mahali ambapo mahali watajiri. Hata hiyo mtu nikajilazimisha kumsalimia. Alinisalimia, hana baya. Praise God, amen. Na anaendelea kuangalia mbele, ana worship na kitabu. Tukimaliza nikaona anachukua mtoto wake, wana move pole pole, wakipita kwangu wanaenda, wakatoa sadaka zao, akarudi akakaa. Wakati ibada iliisha, wakatoka wakaenda meetings za wababa. Kumaliza mtu kwa gari. Nilitoka huko hata hakuna mtu alinijua. Sikurudi huko tena. Sema amen. Nilijua nimekosea. Sema amen. Huwezi climb kutoka chini ufike kwa matunda na hujui kupanda. Ukitaka Mungu akupe kibali, wakati huu wa shida ndio wakati wa kutafuta mbegu ya kupanda, ndio wakati utavuna. Na hakuna mtu ataingilia mti wako. Hakuna mtu aliyelia kwa machozi na akainuka. Mpendwa, hata ufanye nini, hawezi ingia katikati yake. Na unipate. Jehova atukuzwe. Wakati unaona huna chochote, ndio wakati ambapo unatia imani yako nguvu, ili utakapopata. Na ndio Biblia inasema hata ruhusu adui kuivamia. Hakuna mtu atakunyang'anya urithi wako wenye ulipata katika machozi ya kulia na kumtumikia Bwana na kumngoja Mungu kwa subira mpaka vitukuu na vitukuu. Usilie. Unajua wakati mwingine hata hufai kuomba sana. Nawaambia kweli, hufai kuomba sana. Mungu anakuangalia hivi, hufai kuomba sana. Wakati uliomba mara ya kwanza uliamini Mungu alisikia. Badilisha kuja kitendo cha pili. Tupa jarife mkono wa kulia. Mwenye anataka baraka tupe baraka. Nimesoma maandiko akaniambia habari kubwa sana ambayo nitawazungumzia leo hii. Isaya nabii alimwambia Hezekia. Samahani, Hezekia aliuliza Isaya nabii, umesema nimepona, ni nini kinaonyesha nitakuwa nimepona? Yaani hata sikia mwili ukiwa na amani, kwani unaniuliza aje? Ni kitu gani kitaonyesha nimepona? Anauliza Isaya nabii. Isaya nabii akamwambia, hey, utakapoona kivuli kimeenda mita 10 mbele yako na tena kiende mita 10 nyuma yako, ni dalili ya kwamba umepona. Yaani si wewe sasa. Hata kama unasikia mwili unaumia, lakini angalia kivuli. Ukiona kimeenda mita 10, jua umepona hata kama mwili unaumia. Kuna Vitu vingine vishafanyika, ni vile hamjui. Wewe unataka kuona alama ikipona, na kumbe Mungu ameponya mtoto wako kwanza nyumbani. Mungu ameponya shamba lako nyumbani lenye lilikuwa linaenda. Mungu ameponya baba yako. Hata kama unasikia una malaria, unasikia ufeel poa, lakini mama yako nyumbani amepona. Angalia kivuli cha mita 10 kwanza vile kimeponywa. Haleluya. Angalia kivuli kilicho mbele yako vile kimepona. Ndio utajua Mungu umwabuduye ni Mungu wa haki. Ndio utajua ushapona. Kuna wakati umeomba Mungu akupe kazi, si akakupa kibarua, na bado umtolei Mungu na unataka upate kazi permanent na promotion. Mungu alikupima kwanza na ndogo, akaona wewe si mwaminifu. Mungu akasema ni wewe uliyeniahidi. Shukuru Mungu kwa madogo ulio nayo, uone makubwa ya Yesu. Jehova atukuzwe. Utajuaje umebarikiwa? Anza kuona umepata kibarua hata ya 5,000. Usianze kusema hiyo pesa ni kidogo, hiyo sitaki, hiyo sitaki. Ulikuwa unapata 5,000. Mungu anasema angalia kwanza kivuli, anakupima aone utakuwa mwaminifu kwa hiyo 5,000. Unaanza kujibajetia, nilipe nini nyumba, nikule nini, nifanye nini, 5,000 mimi siwezi. Na kuuliza ulikuwa unazipata ni zako. Kama umemwomba Mungu akakupa kazi ya 5,000, ambia Mungu ninaenda. Alafu kuwa mwaminifu kwa hiyo 5,000. Umwambie Bwana, nilikuomba ukanipa dua hii ambayo ni sawa mtoto wangu niliyemwomba. Na kuuliza, Sara aliomba miaka mingi, mwisho wake akapata mtoto. Na kuambia wakati alimpata alifurahi hata kama mtoto hajamsaidia. Kazi ni kama mtoto, ina grow ukiendelea kumtukuza Bwana. Kazi ni kama mtoto, inaenda vile ambavyo unamtukuza Bwana. Wacha kuangalia kazi. Umeomba Mungu akupe kazi, kuwa mwaminifu. Kitu gani unataka maana? Hata ukikupa 30,000 utafanya, 50 utafanya. Kama Mungu hayuko ndani utafanya nini hata zikiwa 100,000? Hello? Jehova atukuzwe. Mama, wacha wakati umeomba Mungu nipe kazi. Wakati umeomba Mungu nipe kazi, ndugu yangu, Mungu akakufungulia mlango wa kwanza, ukapata kazi ya jaribio. Ambia Mungu asante, umenipa. Assume ni Mungu amekupa. Usianze kusema ni kama mana jangwani. Mungu aliambia wana wa Israeli, mtakapotoka hapa Misri, mtakapotoka kuvuka bahari la Shamu, mtakapokuwa katika jangwa mkienda, mtakapoona chakula kinatoka juu, msile, maana hicho chakula si chenu. Nimewapa kufunga siku 40 mkitembea. Mwende mkitembea. Kwa hivyo mana ni nini? Chakula kinachokukujia ambapo si kila ambacho unataka, yanakuwa mana jangwani. Nitawafafanulia. Haleluya. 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 Ahadi ama covenant ambayo inafaa uweke na Mungu ya kwamba ukiona huna kazi, nataka kueleza kazi ya jaribio ambalo Mungu anaiangalia hivi. Wakati huna kazi na we unatumika kwa madhabahu ama kanisani. Mimi Asheri nilishajaribiwa. Nilijaribiwa. Nilikuwa sina kazi. Nimeambia ndugu zangu wanisaidie. Alipea kazi, alikuwa pale Grand Regency, mkubwa yetu. Na alikuwa anaweza niajiri hata akifunga macho. Asheri utakuwa supervisor. Hivyo tu angesema. Lakini akawa vigumu sana kuniajiri. Na nikawa nateseka kwa kuchoma mahindi. Nikawa mpaka nafungiwa nyumba, lakini niko kwa kanisa na mimi niko pale kama mwanarika, lakini nyumba yangu imefungiwa, lakini sina vile nitafanya, lakini kanisa sitoki.
Akaja akania, wakati nilikiri sasa, nimezunguka Karen, natafuta mahali pa kufanya kazi, nimeenda kwa milango za gate, nagonga na bisha, nauliza askari, hapa naweza pata kazi? Nimekuja Adams, nimetafuta mahali, kumbe hata kazi hata ya kufagia ya punda mtu amechukua. Kumbe kazi mtu anachukuanga tu. Jehova tukuzwe. Narudia tena, Yesu ainuliwe. Narudia tena, Yesu ainuliwe. Haleluya. Haleluya. Jehova tukuzwe. So kazi ya kujaribiwa ni gani? Sema amen. Kwa hivyo kazi ya kujaribiwa ni gani? Kazi ya kujaribiwa, nikaambiwa umetusumbua sana. Kazi imepatikana Grand Regency Hotel. Ya nini? Ya waiter. Nikasema haleluya.